Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Jirani sijamtonesha kidonda, daktari huyo yuwaja, daktari huyo yuwaja, takitia dawa kidonda, tikita kidonda.
Uniwezi. Ndio maana unatuma watu waripoti video zangu juu you don't fit me. Juu mimi sina muda kuambia mtu ndiye mkaripoti video za mtu mwenye ananisema. Huwaga sinaga hiyo time juu najua najiamini. Wewe unatuma watu waripoti video zangu. How? Ina maana huna nguvu. Mwenye nguvu ni yule anaeka anasema potelea pote. Mimi video yangu moja imekuwa reported yenye iko na 54,000 within 2 hours. Nyingine imekuwa reported with 38,000 within 1 hour. Mimi nikitoa video inaenda viral. Ndio maana nikasema kuna mtu ananiweza. Munanichokoza nikiwajibu, mnatuma watu wakuja waripoti video zangu. Na mimi hakuna venye mimi natuma watu waripoti video zenu because everything is okay to me. Hata ukaniambia nini mimi niko poa, twende nalo. Lakini sasa juu amuniwezi, juu amuweza muwezi Amal, kwa sababu kichwa yangu najua mwenyewe. Munaanza kutuma watu waripoti video yangu. Anyway, hata mkiripoti video zishakwenda. Zisha transfers, zishaenda. Zishakuwa forwarded. Kila mmoja alipokea hiyo. Utafuta kwa platform yangu, lakini kwa kila mmoja iko. Ni kazi bure yenye unafanya, ni upimbi kwa kichwa yako. Juu wewe unaripoti video yangu wakati tayari ziko na forwarding. Wakati tayari zimeshasonga. Wakati tayari watu wameshasikia. Then unarudi unaripoti nini sasa? Si ni ujinga. Ati unaripoti video moja baada ya moja. Uniwezi. Guys, hata naweza zifuta hata hiyo video, lakini zimeenda viral. Mimi ega siko hapa kutafuta likes wala kutafuta mshindi wa TikTok. Mimi niko hapa kuweka mtu mahali kwake penye anafaa kustahili kuwekwa. Ndio venye mimi niko. Sasa hii mimi na focus. Sasa hii nataka kufocus. Na focus na issue yangu moja yenye itanileta hapa TikTok. Issue mbili hata si moja. Nitanileta hapa TikTok. Kwa hivyo nyinyi endeleeni kureport. Mimi issue ya kugombana na mtu mwenye hata sina kwenye akili iende. But endelea kureport. Lakini siku ni akili yangu ilepuke, nisimame niongee, ndio utajua ujui. Mimi nimenyamaza.
Digida versus Amal Sonko. Digida, yani chi versus Amal Sonko. Yani Digida amechamba, amechamba, amechamba mpaka akachamba tena. Tena amechamba kwa taratibu. Sijui kama mmesikiza hiyo comeback yake ya kumpatia Amal Sonko. Yani point juu ya point, alama juu ya alama, nukta juu ya nukta, koma juu ya koma. Yani hakusahau lolote. Dada Digida amechamba. Yani kumbe waweza chamba bila kelele, waweza chamba bila fujo, waweza chamba bila matarumbeta na maneno yakasikika point mpaka point, point mpaka wechi wewe. Na mimi ndo nitakayezipeana zawadi, manake alikuwa mashindano. Anaitoa zawadi ni mimi BJ Abdalla, toto la Kinubi. Dada bwana we Digida, hebu niwekee samaki wa kupaka kwanza. Niwekee samaki wa kupaka. Raha, manake hii TikTok na huyu Mwafula. Wa! Kazi yenyewe, lakini Digida umeijua. Kazi unaijua, kazi unaiweza na una haraka. Mimi siko upande wa mtu, lakini kwa mshindi, mshindi namjua. Mshindi nimempata. Ushindi nimemshindi namuelewa. Wewe timu Chi wewe. Jamani Mwafula amechambwa. Yaani hebu jaribu kusikiza hiyo comeback kwanza ndo uelewe naongelea nini, yani point. Yaani Digida, kwani ulikuwa umeziandika zile points? Alafu hayo yote ulikuwa umeweka hapa kifuani, hapa. Uyabamiza tititi tititi. Hapa yote hayo. Ulikuwa utayatoa saa ngapi Digida jamani? Ah, we Chi wewe.
Guys, nimechunwa usiku hapa na nimechunwa na mchawi.
Hili ni paja langu hili. Nimechunwa usiku. Na ukichunwa hivi kama uko usingizini, ni mtu anataka kukufanyia ubaya. Sasa ukamshinda, sasa anakuchuna kwa hasira. Anakuchuna na kusonya, manake amejaribu kuku affect, kukuharibu, lakini ameshindwa. So anakuchuna na msonyo mkali. So guys, hapa nimechunwa, lakini sisikii uchungu hata hapa umi. Lakini nimechunwa jana usiku. Hapa ni kwa mapaja. Na this is not love bite. Yeah. Nimechunwa kwa mapaja guys, unaona alama nyeusi. Na nimechunwa na yoyote yule aliyenikujia. Amal ni mwamba. Amal hamumuwezi. Amal ni wa Mungu. Kisha Amali niliaga. Mimi ni mtoto wa Kikamba original. Mama yangu pia Mtanzania. Baba yangu alionilea mimi Mijikenda. Kwa hivyo na asilia zote tatu. Wazee wamenilinda. Umekuja kwangu usiku kwa sababu umeshindwa na mimi, ukaona unichune. Na kama nadanganya watu waende waulize wataalamu. Ujipate umechunwa usiku, umeamka umepata umechunwa, inaashiria nini? Ni mtu ameshindwa kukudhuru. Mtu ameng'ang'ana kukudhuru akalemewa, akaona akuchune kwa uchungu, basi kimekuramba. Huyu anaitwa Amal Said Ndoro aka nitwa Kabuli kikaili tukaa kiviki kuma kitui kilawa primary nyeni nzokanda na ndinga sya koyu vi umande ungiuke. Mimi siogopi mtu. Uende utafute mwingine urudi hapa. Habari ndio hiyo. Jinga. Yo yo, uko na kanyanya hapa.
Collabo with Babas Babu.
Haya, masikio kubwa inamsikiza yeye.
Inasikiza mimi,
Masikio kubwa yo inamsikiza yeye.
inasikiza mimi,
Masikio kubwa inamsikiza yeye.
inasikiza mimi,
Oh, na pua kubwa
inanusa mimi, inanusa mimi,
na pua kubwa na mdomo kubwa
inanchumu mimi mpaka nachinjia, inanchumu mimi mpaka natoka macho, nachinjia pia baby, nachinjia mimi, amenichumu, amenichumu hapa baby.
na mdomo kubwa nachinjia. Achinjia. Nimekuchuma hapa.
Ah baby, mimi nachinjia.
Achinjia.
Ameshika kuchinjia baby mimi.
Akachinjia.
Mimi akachinjia. Si ndio baby? Ah, domo yako kubwa lakini nanchumu mimi mpaka nachinjia baby.
Nachinjia.
Ah baby, nachinjia mimi jamani.
Wachinjia kikushumu.
Mimi nachinjia ukinishumu baby wajua.
Ah.
Baby.
Cha kuyaya
Nasikia kuyaya mimi. Mimi achia kuyaya mimi jamani.
na mdomo na pua yangu kubwa.
Inanusha mimi baby.
Na kunusa wewe.
Ah, unasikia harufu yangu? Ndio maana ukanifuata mpaka ukanipata baby.
Na nusa mimi.
Na mashikio yake kubwa hii inashikilisha mimi. Sawa, mimi hapa. Hii mashikio kubwa hii. Eh?
Balini alisema watu wakitutukana, watu wakitusema vibaya, tuambie nini? Tuambie nini? Berlin, Berlin, remix hiyo. TikTok, Wambea, Wasabasi. Amali ni mchawi, Amali mwanga, sikatai. Uoni naita jogoo yuwaja. Uchawi nilizaliwa nao na uganga nilizaliwa nao na sijisifu. Nijaribuni katika mapungufu yenu munione mimi ni nani. Uchawi hapa kwa.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.